بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Shaaban mwaka 1440, katika darsa ya risala 10 qawaid fi tazkiyati an-nafs للشيخ الفاضل عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia القاعدة الثالثة. قال القرآن الكريم منبع التزكية ومعينها. قرآن kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo chimbuko la kujitakasa nafsi muislamu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. لقد من الله على المؤمنين، حقيقة الله سبحانه وتعالى amewaneemesha neema kubwa sana waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, alivyowaletea mtume aliye miongoni mwao wao wenyewe. Yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, anayewasomea aya zake, yani aya za Allah subhanahu wa ta'ala, na anawatakasa na anawafunza kitabu na hikma. Fa'a'zamu ma tazku bihi an-nafsu al-Qur'anul Karim, jambo kubwa kabisa ambalo latakasa na kuisafisha nafsi ya mwanadamu ni Qur'ani tukufu, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi huwa kitabu at-tazkiyati wa manba'uha wa ma'inuha wa masdaruha. Kitabu hiki ambacho ni kitabu cha kusafisha na kutakasa nafsi za watu, na ndiyo chimbuko na chemchemu, ndiyo asli ya kutakasa na kuzisafisha nafsi za watu. Faman arada li nafsihi at-tazkiya falyatlubha fi kitabillahi azza wa jalla, yoyote ambaye ajitakia nafsi yake utakaso na kuisafisha, basi atafute kutakasa nafsi yake katika kitabu cha Allah azza wa jalla. Na hili ni jambo mujarrab, aliyelijaribu atalifahamu. Kila ukikithirisha kuisoma Qur'an na kuzingatia yale unayoyasoma, wahisi Ndani ya moyo wako kuwa kuna usafi fulani unaofuata nafsi yako kila unapoisoma Qur'an na kila unapojikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuisoma sana hii Qur'an, ndivyo unavyozidi kuhisi kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala na moyo wako kusafishika kutokamana na shubuhat na shahawat na mambo aliyokataza nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma: ضمن الله لمن اتبع القرآن ألا يضل في الدنيا ولا يشقى في الآخرة. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa dhamana, guarantee kutoka kwa Allah Azza wa Jalla kwa yeyote mwenye kuifuata Qur'an, yeyote mwenye kuifuata Qur'an, basi huyu ni dhamana kuwa hatapotea hapa duniani, wala yashqa fil akhirah, na wala hatapata tabu na kuangamia kesho akhira. Thumma tala, kisha akasoma hii aya, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, basi atakayefuata uongofu wangu hatapotea wala hatataabika, fi dunya wal akhirah, duniani hatapotea anayefuata hii Qur'an, na kesho akhira hatapata tabu mwenye kushikamana na kitabu cha Allah Azza wa Jalla. Waqala ta'ala: ya ayuha an-nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi as-suduri wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya awakumbusha watu neema ya kuteremshiwa hii Qur'an. Kwa hakika ni neema kubwa juu ya huu umma kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewateremshia hiki kitabu. Ya ayuhan nas, enyi watu, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu mlezi, wa shifaa'un lima fi suduri wa huda, na poza kuponyesha yaliyomo vifuani na uongofu, wa rahmatun lilmu'minin, na rehma kwa waumini. Hii Qur'an, subhanallah, yani huu umma wapata tabu sana, hasa katika asri hii tunaoishi, na hali ya kuwa chanzo na mamba ya tatuo la matatizo yote walionayo, pengine labda kila mmoja katika nyumba yake ili jambo analo, kila mmoja katika nyumba yake Muislamu na Qur'an ndani yake, pengine labda kila chumba kina msahafu, lakini ni kama mfano wa ngamia atembea jangwani afa kwa kiu na maongoni amebeba maji. Sasa usiwe mfano wa ngamia anayekufa na kiu na maongoni amebeba maji, wakati una kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho ndani yake ndiyo tatuo la matatizo yote tulionayo, na juu yake hatufaidiki na chochote, hatukisomi kikatutakasa na kutusafisha nafsi zetu. Wallahu almusta'an. Na jambo ambalo atakikana kijana awe na inaya sana nalo, Haswa ikiwa ni talib alilm, mwanzo anza kutafuta ilmu. Pamoja na kuwa hili jambo ni kwa kila Muislamu, atakikana akithirishe sana kuisoma Qur'an, na ndio ulikuwa wasia wa salaf. Nachunguza kitu kimoja, kila ukiwa mwingi wa kusoma Qur'an, wawa mwepesi zaidi wa kushika ilmu nyingi zaidi kuliko yule ambaye yuko chini yako katika kuisoma Qur'an. Kwa hivyo kwa kadri unavyoisoma Qur'an ndio kadri ya vile unavyokusanya katika ilmu ya kisheria. Ikiwa wataka ilmu zaidi, akthir min qira'ati alquran, akthir kiasi gani? Kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha. Hata ikifikia kwa siku kusoma juzuu 3, 4, 5 mpaka 10, hakuna tatizo. Ukazigawanya katika siku yako, juzuu 10 waweza kuzisoma kwa siku moja, jazakallahu khairan. Kama alivyohusia Mtume sallam, adna shay, yani usishuke chini ya hapo, hitimisha Qur'an kwa siku 3, usizidishe ukazifanya 2, tosha hizo 3. Chini ya hapo sasa utakuwa huzingatii. Hukuweza basi kwa wiki, hukuweza kwa wiki 2, hukuweza kwa mwezi mmoja, angalau kila mwezi uupitie ule msahafu mwanzo mpaka mwisho, aqal shay. Kisha ujitizame hali yako itakavyobadilika. Lakini sisi yaweza kupita siku nzima mtu asisome hata safha moja ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, safha moja asisome. Na huu ni upungufu mkubwa sana, wallahi upungufu mkubwa sana. Sallallahu an yafu anna. Lakini kuna upungufu mkubwa sana katika kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Al-Quran huwa ash-shifaa'u at-tammu min jami'i al-adwa'i al-qalbiyya wal-badaniyya. Hii Quran ndiyo dawa iliyotimia ambayo haina upungufu wa aina yoyote. Waweza kupewa dawa na daktari, ile dawa ikawa ya kusaidia upande mmoja na upande mwingine ya kuumiza, lakini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni tiba ambayo haina upungufu wa aina yoyote, kutokamana na kila maradhi, yawe ni maradhi ya moyo, yawe ni maradhi ya kiwiliwili. Qur'ani ni dawa wa adwa'i dunya wal akhirah, bali maradhi na magonjwa ya dunia na akhirah, kila aina ya majanga dawa yake ni hiki kitabu. Hiki kitabu ambacho kila mmoja wetu anacho ndani ya nyumba yake, lakini ni wangapi ambao twafaidika na hiki kitabu? Wallahi, lau kama utaona watu wanavyofunga foleni katika mahospitali watafuta tiba ya maradhi waliokuwa nayo, utashangaa. Na hawa hawa wasifahamu kuwa hiki kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewapa kuna tiba ya kila aina ya maradhi. Hata hayo wanaokwenda kutibiwa huko wanaokwenda kutibiwa, dawa yake iko katika kitabu cha Allah azza wa jalla. Lakini ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Watu wameigura hii Qur'an. Mtume sallama siku ya kiyama atapeleka mashtaka hayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Na katika kuigura Qur'an, kutoisoma, kutoitumia kuwa ni dawa kwetu sisi ya maradhi tuliyokuwa nayo, pia ingia katika kuigura Qur'an. Na mengi kama alivyotaja Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika baadhi ya vitabu vyake. وقال تعالى الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. Wale tuliowapa kitabu, yatlunahu haqqa tilawati, wakakisoma kama ipasavyo kusomwa, ulaika yu'minuna bihi, hao ndiyo kweli wanakiamini kitabu hiki.
Wa tilawatu alkitabi haqqa tilawa, na kukisoma hiki kitabu haki ya vile ipasavyo kusomwa, takunu biqiraatihi, kunapatikana kwa kukisoma hiki kitabu, wa hifdhihi, na kukihifadhi, wa fahmihi wa tadabburihi, na kukifahamu na kukizingatia, wal amali bihi, na kukitendea kazi, kama fassarahu bidhalika as-sahabatu wat-tabi'un, kama walivyofasiri hivyo masahaba na tabi'un. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu: kana ar-rajulu minna idha ta'allama 10 ayatin lam yujawizhunna hatta ya'rifa ma'anihinna wal 'amala bihinna. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, ilikuwa mmoja wetu anapojifunza aya 10 katika kitabu cha Allah haongezi zaidi hizo 10 mpaka ajue maana yake na azitendee kazi. Leo tuweza kusema sisi tuna upungufu, kwa kuwa lillahi alhamdu wal minna, utampata mtu amehifadhi kitabu chote cha Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa usahali, kuanzia akiwa kijana mdogo. Upungufu ambao tunao sisi ni kutojifunza maana ya kile tunachokisoma. Wala hakuna ubaya kwa mtu kuhifadhi Qur'an wakati hakifahamu hiki kitabu, bimaana labda umri wake ni mdogo, hajasoma somo lingine isipokuwa Qur'an, akakihifadhi kile kitabu. Shida yaja ni kuwa baada ya kuwa umekihifadhi usijisumbue katika kutaka kujua maana yake nini. Hapa ndiyo kwenye matatizo. Kwa hivyo yule anayehifadhi kitabu cha Allah awe atajisumbua na kujituma katika kukifahamu kile alichokihifadhi na kukielewa vizuri, ili awe ni kweli katika wale wanaosoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo kusomwa. Masahaba walikuwa wakisoma aya 10 hawajongei mbele mpaka waelewe maana yake kisha watendee kazi. Wa qira'atu al-Qur'an duna fahmi ma'anihi au al-amali bima jaa fihi la tu'addu tilawatan bihaqqin. Na mtu kuisoma Qur'ani bila ya kufahamu maana yake au bila ya kukifanyia kazi katika yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kule kusoma tu hivi hivi hakuhesabiki kuwa kumesomwa kwa haki inavyotaka na inavyopaswa kile kitabu kusomwa. Walidha yaqulu al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah, inma nazala al-Qur'anu liyu'mala bihi. Yasikiza ya maneno vizuri, maneno ya ajabu sana. Al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah ana maneno mazuri, yasema inma nazala al-Qur'anu liyu'mala bihi, hii Qur'ani imeteremshwa kwetu sisi ili tuifanyie kazi. Bimaana ndani yake kuna maamrisho, kuna makatazo, lazima tuyafanyie kazi. Fattakhadha an-nasu qira'atahu amalan, watu wakachukulia kule kuisoma Qur'ani ndiyo amal. Sio mnafahamu? Leo imekuwa kule kuisoma Qur'ani peke yake ndiyo amali. Yani mtu akitaka thawabu asoma Qur'an, yotafuta thawabu kwa kuisoma Qur'an, lakini hatafuti thawabu kwa kutendea kazi yale anayoyasoma katika Qur'an. Bimaana wamechukulia tu kule kusoma peke yake kumewatosheleza wao kupata ile ajiri katika Qur'an na basi, bila kufanyia kazi. Kwa hii Qur'ani imeteremshwa ili watu waifanyie kazi. Watu wakachukulia kule kuisoma ndio kuifanyia kazi, ikawa ni kusoma tu yale maneno mujarrad, kuyasoma yale maneno juu juu, lakini hakuna amal katika yale maamrisho na makatazo yaliyo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Wa idha akrama Allah subhanahu wa ta'ala 'abdahu bitilawati alquran wa tadabburihi wa mujahadati an-nafsi 'ala al-'amali bihi Nala min at-tazkiyati awfara nasib. Na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atamkirimu mja wake kwa kuisoma hii Qur'an, akaizingatia na kupigana na nafsi yake katika kuifanyia kazi Qur'an, basi bila shaka atapata katika kule kutakasika sehemu kubwa zaidi, kwa sababu ya kukisoma na kukifanyia kazi kitabu cha Allah Azza wa Jalla. Na wewe nenda kajaribu, wallahi nenda kajaribu, soma Qur'an, kaa chini uizingatie, kisha uangalie namna itakavyokuathiri katika nafsi yako. Isome Qur'an, jaribu kufahamu maana yake, itendee kazi Qur'an, wallahi maisha yako yatabadilika pakubwa sana. Lakini wengi kati yetu sisi kitabu tunacho, tumekiweka cha pigana vumbi, waliyadhu billah, bila ya kutendea kazi, na ndio maana tupata shida katika maisha yetu. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.